Nilibuy plot 2009 100K, now it's 2 million. The seller ananiambia all people in that area ama acre watoe 70K each atutolee title deed. Is that legit, bro? Sasa iko hivi, there are different dynamics. Kama shamba ulinunua 100K alafu sasa ni 2 million, uitishwe 70,000 uprocess title deed yako ya nini? Si tufanye mahesabu, that is worth it. Sasa ile swali unafaa kuuliza, nani anakufanyia processing of that title deed na 70K? Usithubutu kutumia landowner kuprocess title deed kwa sababu vyenye wewe unajua imetoka 100K to 2 million, pia anajua hivyo, na most likely maybe huja develop ile shamba, so yeye ako na ile ka kitu anajua that shamba yangu kama singeuza sasa ni mimi ningekuwa na 2 million. So it is red flag na usidhubutu kuprocess title deed na mwenyewe. Do this, get a surveyor akuprocessie. Heri hata surveyor akuwe bei zaidi ya hii 70K yenye mwenyewe alikuwa anasema, it is better that na ukuwe security, kwa sababu mwenyewe ako na conflict of interest. Vyenye wewe unajua shamba ime increase value na hakuna kitu umefanya hata huku fence, ndivyo bado yeye anajua. Anajua tu kama angetegea na maybe hakuwa na shida ya pesa, yeye ndiye angekuwa anauza 2 million. So again, so that is it. Alafu logically shamba ya 100K na ni 2 million, it's time you process, kwa sababu kama iko na share certificate ama allotment letter utaanza nini? That is why sasa unakuta mwenyewe akiitisha pesa. Nataka wadau mniambie kwa comment section, yeyote ambaye amenunua shamba mkadraft sales agreement kwa wakili na ukamaliza payment, shamba ikatransferiwa kwako ukapata title deed. Najua saizi hata huna namba ya mwenyewe, mwenyewe hakuna wakati mwingine huwa nakuongelesha, haangaliangi nyuma tena. Lakini plot ya sales agreement, ya share certificate, allotment letter ama ballot ndio mnashindanga mkiambiwa ongezeni 600, ongezeni 1.4, kwa sababu anajua zile shamba si zenyu na hakuna kitu unaweza fanya. So vyenye mfuasi anauliza, in that area watoe 70K each ili atutolee title deed, is that legal, bro? Usidhubutu kuprocess na the landowner, mwambie yeye kama ni consent awafanyie consent, mwende kwa surveyor produce the documentation zenye mtaletea mwenyewe, assign na maneno iko hapo. Again, we the landowner, wacha kuchezea watu. Wewe unataka uze shamba, ulipata faida na sasa unataka faida tena ya kuwaprocessia title deed, ni kama hawana haki. So ujue ukinunua shamba ni jukumu yako. Vyenye the land buyer aliwajibika akakupea pesa zako, alikupea zikiwa zote na on time. Pia wewe lazima uwajibike, uwape consent ili wa proceed na registration in the Ministry of Lands. My name is Njogu, a Land Surveyor. Kama una swali yote kuhusu civic education unaweza niuliza and watch my other videos. Otherwise, kwa TikTok ni Civic Education one on one, kunipigia simu, which my number is in the bio. I charge a consultation fee before unipigie. Thank you.